Chapter number 2 verse 28. Utaelewa ya kwamba katika Romans chapter number 1 verse 8 anawaambia kwamba hii ni ahadi ambayo iliahidiwa kutoka Old Testament. Na jana kile ambacho nilikuwa najaribu kufanya ni kwamba nilikuwa najaribu kuangalia incidences katika Agano la Kale ambalo matukio yake hayakuwa ya kawaida unless haya matukio yawe yamekuwa inspired by the Holy Spirit himself. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Farao anaua watoto ili yule mfalme atakayezaliwa, I mean, ili kwamba in the process ya kuua wale watoto Musa asipatikane, akawaambia wakunga, mkienda kuzalisha wale wanawake wa Kiebrania na mpate kwamba ni kavulana, unafinyilia kakufe. Bwana Yesu asifiwe. Unafinyilia, sema finyilia, kakufe, si ndio? Kafe ama kakufe. Kuna kitu hapo ambayo naona Roho Mtakatifu hapo. Hawa wakunga wakienda, by the time wanafika, wanakuta mwanamke wa Kiebrania alishajifungua kitambo, anamwambia mtoto ndio huyo hapo. Haujanipata. There is a way by which God intervenes in situations in his third office, the office of the Holy Spirit. Si kama Mungu Baba sasa, si kama Mungu Mwana, bali kama Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kwamba katika sehemu nyingi hakuwa anatajwa kwamba ni Roho Mtakatifu like in the New Testament like we see today. Lakini haya matukio ukiangalia unaona haya si ya kawaida. Wakifika hapa wakunga anaambia mtoto ndio huyo, chukueni. There is nothing that is too hard for our God. Our God is able. Through the power of the Holy Ghost, everything is possible. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mama siku hizi, you are about to bring your bundle of joy. Napiga nduru nyingi, na unapopiga nduru nyingi unamaliza ile energy ya kupush. Sijui niseme ama niachie hapo. Nimesikia sema moja tu kutoka upande huu, wengine wote wamenigomea. Sawa, niendelee ama niache? Unamaliza energy ambayo ungetumia kuleta your bundle of joy. Piga nduru, unajificha chini ya meza, unatukanana matusi. Askofu, I believe wakati ambapo mama analeta mtoto kanisani awekwe wakfu, tunahitaji kuongoza katika sala ya toba kwanza. Mbwa wewe, sitaki kukuona, toka hapa. Nitakufa, nitakufa leo mimi, sitawahi rudia tena. Alafu nakuja unarudia. Jirani mwenyewe, hujai rudia na unarudia. It is a high time wakati wako ukifika ukuleta your bundle of joy, unamwambia Holy Spirit take over. Holy Spirit take over. Wanawake wa Kiebrania wakienda wanakaa tu hapo, hawa struggle sana, hawapigi nduru, hawalii na kujifanya kusumbua daktari. Wacha niache. Najua hujapenda hiyo. Amen. Joel chapter number 2 verse 28. Somebody? Joel 2:28. Yaani hakuna aliyepata. Si usome. And it shall come to pass. Okay, nitasoma. Mmenigomea, haina shida. Tarudi nyali nikishamaliza hii. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ile ahadi ambayo ilikuwa imeahidiwa toka kitambo. Huu ni unabii katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 28. Nitarudia, nasema hata itakuwa baada ya haya kwamba nitamimina roho yangu, the Holy Spirit of God, amen, juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Niulize mtu, unakimbia kwa nabii kutafuta nini? You already have a solution with you because you have the Holy Ghost in you. You have the power of God in you to guide you, to help you.
Wakimbia kwa manabii na wewe mwenyewe ndio unafaa uwe nabii. Shame on you. Oh, haujapenda hiyo, nitarudia tena ndio unichukie kabisa. Amen. Wana wenu waume kwa wake watatabiri. Amen. Amen. Watafanya nini? Ati watafanya nini? Mbona unakimbia kwa nabii? Mbona unakimbia kwa mwombaji? Unaacha madhabahu ya kweli, unaacha Mungu wa kweli. Mungu ajidhihirishe kwako leo kupita kwa Roho Mtakatifu, usitapetape tena. Because this gift is already in you. Ni wewe uiactivate. I don't know whether I'm being understood. Ni wewe uiamshe, ni wewe uichochee. Ukienda kulala usiote unafukuzwa na ng'ombe na punda. Uote ukihubiri, uote ukitoa unabii kanisani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hallelujah. And so hiyo ndio ahadi ambayo ilikuwa imetabiriwa na ikaja ikatimia. Na mchungaji aliyetangulia siku za kwanza mbili akatuambia kwamba walistahili wangojee, wasubiri, wapate nguvu. Hizo nguvu zinatanguliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwanza. Angalia mtu mwambie Roho Mtakatifu kwanza, alafu nguvu baadaye. Na hizi nguvu tunaambiwa katika Romans chapter 1 number 8 ya kwamba ni za kutoka juu. Hizi nguvu, this power, aha, say amen. This power, it is not about uji power. Kama umeelewa sema amen. It is not about uji power. Unajua uji power? It is not the Kenya power. Sema Kenya power. It is not about the gym power ya kuinua vyuma. Sema gym power. It is not about the physical power. It is not about just any other power. It is a power that cometh from above. Ambayo unaona mtu na kitambi na lijimwili akiekelea mkono hivi anapindirika anaenda huko. Power. Power. Bwana Yesu asifiwe. Power ambayo inafanya mtu anatoka ofisini by my word. Haujanielewa hapo? Hii nguvu inaweza ikatoa mtu ofisini ikampeleka nyumbani. Haunielewi? Mimi imenifanyikia. Imenifanyikia. Hii ni nguvu ambayo unaweza kuapply kutoka hapa. Mtu akiwa Makadara anakuwa discharged. Hii ni nguvu ambayo tunaongea, ambayo unaweza kuongea huko kwenu na mambo ikafanyika dakika hiyo hiyo. That is the power that I'm speaking about. The Holy Ghost power. The power that is able to resurrect. The power that is able to heal. The power that is able to give direction. The power that is able to lift from grass to grace. The power of God. The power of Holy Spirit. That's the power that you should receive. That's the power that you need. That's the power that you need to have now. I said now. I'm saying now. I said now. Receive the power. Receive the power. Receive it in your spirit now. Receive it in your spirit now. Ipokee sasa katika moyo wako. Ipokee katika nafsini mwako. Ipokee, maana hii nguvu itakutetea, itakusaidia, itakuongoza. Hautajikwaa, hautashindwa na wokovu, hautakosa kuhudumu. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu itakusaidia, maana hayo ndio makusudi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama unaelewa sema amen. Jana nilikuwa na mambo 6, leo niko na mambo 4. Sema mambo ni 4. Si ile ya president ati uhame, either uhame sio hiyo. Amen. And this power, it is not for show off, si ya kujigamba na kujionyesha. Amen. Nimewahi kuwa katika huduma na unaona kabisa watu kwa sababu ako na kipawa ana tumaringo tumaringo tudogo. Na mwisho tu mtu kama huyu ukichunguza vizuri mwenyewe huwa anajikata. Tumaringo tudogo tudogo twa peni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Just because Mungu amekutumia leo haimaanishi sasa wewe haushikiki. Amen. Wewe wakati unaimba wenzako anakubaka, lakini wakati mwenzako anaimba unajifanya hutaki kubaka. That's a spirit. Inaitwaje?
Inaitwa ile spirit ya kinyume. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tumaringo tudogo tudogo, wakati ukishajua kwamba unategemewa, unangojewa, wewe ndio utaulizwa advice, wewe ndio unategemewa, unakunja kunja miguu, unajivutavuta. That's not the purpose of this power. The purpose of the power is to serve, kutumika na kutumikia wengine. Siku ingine nikihubiri nauliza, kama wewe ni mwimbaji, si ndio? Unaweza kujiimbia. Uwe kwa bafu alafu unajiimbia mwenyewe huko unajibariki, ukiwa kwa nyumba unajiimbia kwa sababu Mungu amekupatia kipawa cha kujiimbia, ujiimbie ujibariki. Does it work like that? Umepewa kipawa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu. If you don't serve them, God has the power to take it away. Ama ubaki nayo na iwe ni, ushaona mkebe wa Blue Band kuna chumvi ndani? Nimeachia hapo. Today I was supposed to be in either Nairobi ama Kisumu because my cousin is there. Na nilijua kabisa kwamba ni mhuduma. Lakini currently as we are speaking, naambiwa hakuna kanisa ambayo inajiassociate na yeye. Kwa sababu gani? Naamini kwamba alikuwa na kipawa cha uimbaji na cha uinjilisti. So nafikiri kwa sababu ya hiyo alikuwa ni mtu kwa hapa leo. This does not apply to you and you, Pastor Agnes, sawa? Mtu akija kanisani kwa mara ya kwanza, this does not in any way apply to you and you, Pastor Agnes. But mtu akija kanisani ajiintroduce, kwa majina naitwa Beneza Hatenje, kuanzia leo nitakuwa mshiriki wa hapa. I don't shout. I don't. Na nyamaza because nataka nipeane jicho, nipeane jicho, nipeane jicho. Time will tell. Kusema ni rahisi sana. Wengi wanasema hivyo and they go away. So huyu binti, huyu dada, huyu cousin yangu, nafikiri kwa sababu ya vile vipawa alikuwa utampata hapa leo, kesho utampata. To edify his body, the body of Christ, kusaidia watu, iwe ni unabii, iwe ni walimu, iwe ni uchungaji, iwe ni utume, iwe ni kipawa cha deliverance, iwe ni kipawa cha kuimba, kiwe ni cha kucheza. Umepewa hiyo talanta kupitia kwa Roho Mtakatifu inufaishe kanisa, isaidie watu, si kujisaidia wewe mwenyewe. Lakini if you are after magnifying your name, hauendi mbali. So the power was not to be for a show off, bali ni ya kufanya unyenyekee zaidi. I have number one, I have 4 points, but number one, take this please. It was God's intention, or rather it was Jesus' intention and wish and will, ya kwamba hizi nguvu zinapokujia hawa watu, number one, the Holy Spirit will give them the power to be courageous. Power to be courageous. Courageous ni kuwa shujaa, ni kuwa hodari, ni kuwa mkakamavu, ni kujielewa nafasi yako na unasimama, unakuwa mtaani mnasema ngangari, kuwa ngangari, kuwa rido. Unacheka tu badala ya kunisupport. Kuwa strong. Na hii ndiyo inayomfanya Eliya katika First Kings chapter number 17, I believe, inayomfanya huyu mtumishi wa Mungu anasimama mbele ya king, anamwambia kama vile Bwana aishivyo, mvua haitanyesha juu ya hii nchi kwa kipindi cha miaka mitatu na nusu, unless, until, hadi niseme. Inakupatia ile boldness. We mbele ya mtaa, mbele ya mzee wa mtaa unatetemeka magoti, ati fulani amekupeleka kwa mzee wa mtaa kwa sababu sijui nini nini nini, unatetemeka magoti, mzee wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. But hii ndio nguvu iliyomfanya huyu mtumishi wa Mungu anakuwa bold. The three Hebrew boys, you can write that, the three Hebrew boys wanasimama mbele ya mfalme, wanamwambia mfalme, sikia, Intention yako tunaijua, mipango yako tunaijua, lakini uelewe hivi, sisi hatutainamia miungu wa kigeni. Amen. Na hata ukitutupa katika tanuru la moto ama kwenye shimo la simba, tutaokolewa na Mungu wetu. Na hata asipotuokoa bado msimamo wetu ni huo. And so they are bold. You cannot witness until you are bold enough to go out. Amen. Uwe na ujasiri na ukakamavu na ushujaa. Hata kuimba hapa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Uko na kipawa lakini wewe ni mwoga, utakaa nacho kitaoza. You need to be bold enough. Ukishika microphone hivi, kuna mwingine alikuwa anaimba na huko amefunga macho. Ushawahi kuona mwimbaji kama huyo? Ah, waimbaji wa Masai. Ushawahi kuona waimbaji kama hao? Anaimba na huko amefunga macho, ainuliwe Bwana wa mabwana. Eye contact imeenda wapi? Amen. Admin, eye contact imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. You will require boldness kufanya ile makusudi ambayo Mungu anataka ufanye, na hiyo boldness haiji tu bure bure, inakuja with the power of the Holy Spirit. Amen. Amen. 2 Timothy chapter number 1 verse 12. 2 Timothy 1:12. Sorry, let me see whether I've written the correct thing. 2 Timothy, just a minute, not sure. No, First Timothy, I mean 2 Timothy, sorry, 2 Timothy, sorry for the second time. 2 Timothy chapter number 1 verse 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen. Hallelujah. God did not give us a spirit of fear. Ametupatia roho wa ushujaa, wa ukakamavu. Na ikifika hapo ndio maana Mungu anaambia Yoshua, wewe ni shujaa. Hata kama mbari yenu ndio ndogo, hata kama unajiona mtu duni, you don't need to go that way. Wewe ni shujaa, wewe ni hodari. Let me tell you, in this life you cannot conquer, you cannot succeed until ufike mahali ujiamini. Hello, unaniona? Hii mahubiri na ubiri hapa, na ubiri na ushujaa na ukakamavu. Kuna kawoga kanakuja sasa, babako akiroho amekaa hapo anasikia, ujue na kutoa makosa mangapi, lakini ushujaa upo, ukakamavu upo, sauti ipo, sina woga. And when you reach that stage, you are enough, you are good enough to go 100,000 miles. Naongea na mtu ya kwamba hawezi kupiga hatua yoyote unless uko na ushujaa na ukakamavu. Kama umeenda kwa interview, interviewer anaangalia ukakamavu. Haleluya. Kama utaitwa uende uhubiri, wanaangalia ukakamavu. Kama utaenda kwa boma la kina watu, umeolewa hapo, mama mkwe anaangalia nini? Ukakamavu. Ah, haujanielewa. Haujanielewa wewe. Sami ako wapi? Sami umekalia wapi? Sami, umeenda kwa kina Ngina, wanaangalia ukakamavu. Ah, hamjanielewa, hamjanielewa bado. Hamjanielewa. Wanaangalia ukakamavu. Is this person bold enough to handle life situations? Life situations can be so, so heavy, so critical, so demeaning. Inaweza ikagandamiza, lakini kunahitaji tu mtu ambaye atavaa kofia, chapeo ya ushujaa. Hautatoboa ukiwa mwoga wewe, hautafika mbali, woga utakuweka chini. But today, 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 Kisha basi Roho Mtakatifu ikupe ushujaa, ushujaa wa kuhubiri, ushujaa wa kuimba, ushujaa wa kufanya kazi, ushujaa, ushujaa, ushujaa. Yesu akajua, alijua ya kwamba hawa wanafunzi wangu bila hiyo they will fail, watashinda. So hizo nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa za kuwapachika na kuwapatia ushujaa. Amen. Maana kuna kwingine hawangekaribishwa, wanahitaji tu ushujaa. Kuna vitu vingine tunafanya si kwa sababu tuna uwezo, tunafanya tu kwa sababu ile confidence ambayo iko ndani yetu. Tulijiamini tu tukafanya. Hebu niangalie. Nikiangalia hivi naona mashujaa tupu. Amen. I see people who are ready to conquer this world, not to be conquered by the devil, not to be conquered by the enemy. Saa ingine unaombea pepo linakodoa macho mpaka unasikia ndani unatetemeka wewe mwenyewe unamwombea. Limekodoa macho, limetoa meno, maneno ambayo inaongea ni ya kutisha, but you put your self confidence, unajivalisha lile vazi la ushujaa na ukakamavu, unaliambia come out, linaenda. Linaenda. Ushawahi kemea pepo? Ushawahi kemea pepo? Ha? Oho, amen. Na huu ukakamavu ndio unatupatia confidence ya kuongea. Yesterday when I was speaking, niliwaambia kwamba nilisimama kwa mkutano nikasema hili swala la maji litaisha, hili swala la takataka likaisha, na likaisha baada ya masaa, maana ilikuwa ni Jumapili, by Monday. Sasa wacha hiyo, kuna mchungaji pale Ukunda miaka mingi iliyopita ameweka crusade, vyombo vimeangalia, kuna Ukunda police station, vyombo vimeangalia huko na anahubiri. So siku moja akipita hapo na gari yake kwa ile walikuwa wameweka roadblock karibu na hapo, wameweka roadblock. Akipita hapo akaona askari anafinyiwa pesa kidogo kwa mkono, na hilo jambo likamirritate sana. Na wakati huo akihubiri akashout kwa microphone akasema hiyo roadblock iondolewe hapo, maana haitimizi makusudi ambayo imewekewa pale kwayo, haitekelezi ile makusudi. Wajua nini? Nikwambie, unaposikia kwamba wenye ukoma wanne walitiwa nguvu walipokuwa wanatembea, Mungu naye akawa ana amplify their footsteps. Watu wa ukoma, it is real. It is real. Sasa huyu mchungaji alipotangaza hivyo, what happened? Kuna askari mmoja junior alikimbia kwa OCS akamwambia, bwana OCS, bwana afande, unajua nini? Yule mchungaji pale amesema hii roadblock iondolewe, na akisema hivyo hujui amefikia watu wangapi huko juu. Unajua polisi wote wanafanyanga under command, tunaelewa hiyo. Mkubwa akisema ndio hivyo. Sasa hatuwezi kujua amefika wapi anaposema hivyo. Sasa tufanyeni hivi, tuende tutoe hiyo roadblock hapo. Haujaelewa, haujaelewa bado. Now, it is only the boldness that can make you receive some things. Nasema ni ushujaa, nasema ni ukakamavu, nasema ni ukakamavu. Job chapter number 22 verse 28 inaniambia you shall decree a thing and it shall come to pass. Utakusudia ama utanena, utatamka, utaongea na itakuwa. Leo nataka ukisimama utamke mambo, utamke mambo yatatimia, yatatimia. Na hii imani yangu yenye niko nayo leo itatimia, itatimia. Sitazaa tena mtoto afe, sitafunga biashara tena. Mwaka huu nimeachiliwa kwa kampuni mbili, sitafutwa tena. Hii ndio niko ndani ndani ndani. Haleluya! Mwambie shetani kwamba hii huduma yangu haitakufa. Decree something. Sasa hiyo boldness ndio Mungu anaangalia for him to accomplish that whatever he has purposed. Amen. Junior police officer alipoenda kwa OCS akamwambia hivyo, waliharakisha wakaenda wakatoa roadblock ikaenda. Kwa neno la nani? Kwa neno la nani?
Nikuulize, pastor, na mambo ya protocol ya traffic inaanzia wapi na wapi? That is why nilikwambia unaweza kutoa mtu kwa ofisi. Kama unafikiri nadanganya, unaweza niuliza baadaye vizuri nikueleze kwa nini nasema hivyo. Unaweza kuhamisha mtu kutoka kwa plot na aende plot nyingine. Unaweza kutoa mtu kwa mtaa. Hiyo ni mzito kwako, ni vile uelewi. Si ujaribu leo. Utajaribu. Fanya hivi, utajaribu. Utajaribu. Nipe beti. Sema leo nitajaribu katika jina la Yesu kutumia mamlaka niliyopewa. Useme vizuri. Sema leo nitajaribu kutumia mamlaka niliyopewa ya kutamka, ya kuongea na vitu viwe kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Pigia huyo Yesu makofi mazuri jamani. Ambia mtu, wewe ndugu, wewe dada. Kama dada mwambie dada, kuanzia leo fahamu ya kwamba Mungu hakukupatia roho ya uoga bali ujasiri ndani ya Roho Mtakatifu. Amen. Number 2, Roho Mtakatifu angewasaidia hao wanafunzi ama hawa disciples. How many of you are disciples of Jesus Christ? Oh, kumbe hauelewi. Unahitaji Bible study. How many of us are Jesus disciples? Thank you. Askofu ungeangalia nyuma ungeaibika, ni vile tu. Ni wangapi hapa tu wanafunzi wa Yesu Kristo? Okay, wacha niulize vizuri. Ni wangapi hapa tunamwamini Yesu? Oh, mbona mikono imeongezeka? It's the same question. Yesu in chapter number 17 aliombea wanafunzi 12 ambao waliendelea wakawa 72, wakaendelea wakawa 120, na wale watakaoamini maneno haya watakaoambiwa na hawa. Sasa hapo ndio unaingilia. Hapo ndio unaingilia. John chapter 1 verse 12, wale wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. So this ahadi is for you. Now, number 2 nasema kwamba Yesu alitaka wakipokea hizi nguvu ziwasaidie kupata nguvu za kustahimili wakati wa changamoto, wakati wa majaribu, wakati ambapo mambo yamekuwa tough. They were just supposed to apply this power of the Holy Ghost. Amen. And that is why in John 17:15 anasema kwamba siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, bali wakiwa humo humo, because they have been endowed by the power to overcome, to subdue, to take control. Juzi nilikuwa naombea mpendwa hapa. Anatoa biashara Nyali, ana transfer, ni kama branch, ana transfer apeleke maeneo ya Kisauni Bamburi. Nikamsomea mstari ambao unasema kwamba mahali utakapokanyaga, amen, go and take over, take all. Wewe uchukue ni kana kwamba hakuna watu wengine hapo ambao wako na biashara kama hizo. Are you getting me? Are you getting me? And so katika hiyo hali Yesu alitaka ya kwamba wakiwa hapo hapo wa control, wawe ndio wao ndio kusema. You cannot afford to be intimidated. Mbona unakuwa intimidated? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana roho wa Mungu hakanyagiwi chini. Wewe ndio kusema, wewe ndio kusikizwa, na wewe ndio kupeana direction na mwongozo. Ni vile hujijui, na kuombea katika jina la Yesu uanze kujielewa na kujijua na kujifahamu vizuri. Who you are. Who you are. You are not just a nobody. Wewe ni mtu ukiingia mahali kunafaa your presence iwe felt. You are missing a lot. When you step into a place, your presence should be felt. Ukienda kwenu, your presence should be. Ukiingia kwa PSV, your presence should be.
Ukiingia kwa shule, mkutano wa wazazi, you are not like the others. Your presence should be felt. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kuna watu kanisani, hata sipokuja kanisani, hata hakuna mtu anajua, tutajua baadaye kwamba kumbe hakuja. Na kuna wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine akikosa a few hours, yaani vile ibada inaendelea hivi na sijaona sura fulani, na mbona fulani simuoni, ndio niambiwe ameenda kujisaidia anarudi. May God Almighty take you there. Mimi nataka your presence to be felt. Amen. So he wanted the Holy Spirit to empower them so that they have the strength to endure hardships. Siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, lakini humo humo ulimwenguni uwalinde, uwapatie nguvu za kustahimili mambo ambayo watakumbana nayo. Hiyo ilimsaidia Danieli katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. James chapter number 1 verse 2. 1 2 James. James 1 2. James, where are you? Anybody there? James 1:2. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith works patience. But let patience have a perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. Yesu hakutarajia kwamba hawa wanafunzi wakifika mahali wamepatwa na changamoto, maana changamoto zipo kwa ajili yetu, hazipo kwa ajili ya ng'ombe. Nisaidie kuhubiria mtu, mwambie changamoto haziko kwa ajili ya mbuzi na kondoo. Sasa unaacha kanisa unaenda wapi? Na changamoto ziko kwa ajili yetu. Lakini kile ambacho Mungu anaruhusu na anaahidi ni kwamba kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, you must overcome those temptations. Hizo changamoto hazifai kurudisha nyuma, hazifai kukutoa Mombasa. Mnanisikia? Hizo changamoto hazifai kutoa Mombasa, hazifai kutoa kwa ndoa. Ni kama unanielewa. Hazifai kutoa Mombasa, hazifai kufanya uache kazi, hazifai kufanya ukate tamaa, hazifai kukufanya useme utajinyonga. Unakumbana nazo mundu kwa mundu. Head on, head on, head on. Ukitoroka shida, mimi nililewa kidogo. Nililewa kidogo. Niendelee nisiendelee? Nililewa kidogo, niendelee ama niache? Mlevi anajiambia kwamba wakati ako na matatizo, ameenda club, ameenda pub. Ni pub ama ni club? Akiteremsha kidogo atasahau mawazo. Akimaliza hiyo drink, pombe itoka akilini, shida iko pale pale ama imeondoka. So the best way to solve your problems is not to run away from them. Utazipata papo hapo. Ni kuomba Roho Mtakatifu akutie nguvu, ujue vile ambavyo utakumbana nayo mundu kwa mundu, one on one, head on. Usitoroke, usihepe, usiavoid, usilalamikie watu, usiende kwa status, usiende kwa status, usiende kwa mtandao, usiende kwa TikTok. Kumbana nayo moja kwa moja kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na utapata nguvu za kuendelea. Sema amen. Hallelujah. Strength to continue during difficulties and hardships. Nikupatie mstari wa mwisho concerning that. 1 Corinthians, it should be 10. 1 Corinthians 10 13. 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo Kawaida ya wanadamu. Hii. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja kwanza kabla sijamaliza. Sasa hilo jaribu ambalo umekumbana nalo, unafikiri kuna watu hawajapata jaribu kama hilo? Mimi nauliza. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza. Kama ni kufutwa kazi, watu washafutwa kazi. Kama ni kukaa kwa ndoa bila mtoto, watu washakaa kwa ndoa bila mtoto. Kama ni kupigwa na bwana, ishafanyika sana. Hata leo asubuhi imefanyika na wakaenda kanisani hivyo hivyo. Haujanipata? Kama ni kutafuta kazi muda mrefu, watu washatafuta kazi wakakosa. Kama ni kutukanwa. Unaona ile mstari ninapenda, Philippians chapter 4 verse 4, ambayo inasema Philippians 4:4, I can do through. Wachana na hiyo, soma hapo nyuma itakwambia. Paulo anasema najua kudhiliwa, najua kulala njaa, najua kuumwa na mbu, najua kutukanwa, najua kutemewa mate, najua mambo yote, hakuna kitu sijaona. But I know I can do all things through Christ who strengthens me. Sasa hilo jaribu, hilo changamoto ambayo uko nayo, unalia sana, simu nyingi kwa pastor. May you overcome in the name of Jesus. May you receive the power to overcome. May you receive the power to endure that hardship. Sawa lipo. Maandiko yanasema katika pale mahali ambapo tumesoma ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. This is normal. This is normal. Hata mimi nishakosa kazi, bibi akalipa nyumba na tuko sana. Ijapokuwa huna nikumbusha saa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachumbia mtu mkakubaliana na afike mahali aruke. I know that. Niliwahi kuwa na msimamizi, tumepangana na yeye, tumepanga, tumeweka mikakati. Ikija kufika Alhamisi, ndio Alhamisi jioni, ndio Friday alafu Saturday ya harusi, akaquit. Akaenda. Akaniambia, mazee, unajua nini? Kuna mambo hatujaelewana na mke wangu kuhusiana na hii harusi. Kwa hivyo mimi nitafuta msimamizi mwingine. Na ni Friday. Imebaki, I mean, Thursday jioni. Imebaki Friday, Saturday ndio harusi. Utadu? Utadu? Nyinyi hamuelewi. Gina na Sami ndio wanaweza kuelewa. Sorry. Sorry, you don't qualify. Do you qualify? Do you know what that means?
You look for another.
Chap chap Nairobi simu wa mtu anafaa travel kutoka Nairobi aje hiyo Friday afike, wewe unacheza. Kuna watu wamepitia mambo yale ambayo umepitia. Omba Roho Mtakatifu akupatie nguvu za kuruka hizo viunzi. Ushaona zile mbio za viunzi? Ushaziona? Mtu anakimbia alafu kuna chuma hapo na mbele kuna maji. Twa! Anakimbia tena. Twa! Anakimbia. Twa! Ruka viunzi bwana, wacha ujinga. Nasema ruka viunzi. Ruka viunzi, Mungu akusaidie. May you receive the power ya kuruka viunzi. Ruka viunzi. Kukosa rent ni kiunzi. Ruka. Ruka. Kukaa muda mrefu bila mtoto kwa ndoa ni kiunzi. Ruka. Hata Sara alikuwa hapo. Hata Hana alikuwa hapo. Kukaa muda mrefu bila kazi ni kiunzi. Ruka. Acha ujinga. Wacha mchezo. Mambo ambayo ni ya kawaida, sema ya kawaida. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. Sema wewe ni mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita uwezavyo, lakini pamoja na hivyo atafanya si gate, atafanya si dirisha, atafanya si ventilation, atafanya sio shimo kwa ukuta, atafanya na nini? Na mlango wa kutokea. May you receive the power to overcome. Nasema mlango wako uko wazi. Lazima ushinde majaribu, lazima ushinde changamoto.
Lazima ushinde matatizo. Bwana amekufungulia mlango. Angalia kando kando na wewe utaona mlango. Hebu angalia vizuri utaona mlango. Chomoka na hapo. Chomoka na hapo. Chomoka na hapo. Na Bwana atakusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua hiyo kanisa haina upendo. Huyo pastor hata gari yake haiwezi patia mtu lifti. Unajua hiyo kanisa hata ukiflashback mchungaji hakupigii tena. Unajua hiyo kanisa hata yule msichana wa praise and worship, unajua yule mtoto wa bishop, unajua yule, mambo mengi achana nayo. Tigana nacho. Mtu wa kusonga mbele atasonga mbele tu. Na kubaki nyuma kama mke wa Lutu atabaki tu. Umesikia hiyo? Wakubaki atabaki. Lakini Yesu alikusudia kwamba wanafunzi wake ambao ni mimi na wewe wakipata hizi nguvu watakutana na mambo ya blue na green, lakini watai overcome. Look at somebody's eye, eyeball to eyeball. Mwambie you must overcome. Mwambie nataka nikuone kule. Ushasikia habari za huyu mkimbiaji ambaye alikimbia mbio na akawa amekimbia laps zote kabisa, anaenda kumaliza. Alafu alipofikia ile kamba hivi akaanguka. Yule aliyekuwa nyuma yake akatoka bila unafiki na bila pride na bila chochote, akamuinua akamsukuma hivi, akaenda akacross line, akawa yeye ndio mshindi. Ambia mwenzako nataka nikuone ng'ambo ya pili. Mwambie utakufia hapa. Mwambie vuka Jordani. Mwambie vuka milima. Vuka mabonde. Kanyaga miamba. Ruka viunzi. Ruka miiba. Kwa Roho wa Mungu. Tukutane kule. Pigia Yesu makofi mazuri. Number 3. I'm almost concluding. Number 3. Kuna kitu nilikuwa nataka niseme na ni kama nasahau, but sitasahau. The Holy Spirit, the Holy Spirit does not get tired. Okay? The Holy Spirit does not get old. Okay, nitaleta kwa Kiswahili. The Holy Spirit, okay. Roho Mtakatifu hachoki, hazeeki, hakati tamaa, hana hisia za kubadilika badilika, hana hasira za karibu. Hivyo ndivyo alivyo. So wakati huo umechoka, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye hajachoka. Wakati huo umekata tamaa, ni wewe ndio umekata tamaa, lakini Roho Mtakatifu hajakata tamaa. Now, listen to this. Wakati wewe umegonjeka, Roho Mtakatifu hajagonjeka. Have you ever traveled na umekuwa na very busy week and you're supposed to preach on that same, unahubiri aje? Na nguvu tu, kwa sababu it is not you doing it, it is the power that is in you, the power of the Holy Ghost. Now I want to give this illustration. Kuna rafiki mmoja, mchungaji rafiki yangu, anaitwa Pastor Munyao. Pastor from Likoni. Ukienda Likoni huko, hebu ulizia Pastor Munyao utampata. Pastor Munyao is married to a real woman kwa miaka mingi tu, ni mtu ana miaka mingi kuniliko. Wamezaa mtoto wa kwanza akafa, mtoto wa pili akafa, mtoto wa tatu akafika miaka 3 akafa, mtoto wa nne mimba ikaharibika. Sasa wakawa wanatarajia mtoto wa tano. Na huyu mtoto na ni mchungaji ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, ni is a Pentecostal pastor. Amen. Na hachezi na dhambi, ako sawa. Mtoto wa tano, mambo scan, daktari ameangalia akamwambia, akampatia hopes, akamwambia huyu yuko sawa. Naona kila kitu kiko sawa, kila kiungo kinacheza, kila kitu kiko sawa. Na mke wake akawa ameenda Makadara kujifungua. Akiwa Makadara, daktari akatoka ndani akamwambia, Pastor Munyao, vile tunavyoona ni kama mambo si mazuri, lakini wacha tujaribu. Unajua ukishaambiwa hivyo umemalizwa tayari. Umemalizwa tayari kulingana na experience na history ambayo umekuwa nayo. So ako hapo ameshikilia roho mkononi hivi 50-50.
Ameniambia anajaribu, lakini sasa kwa sababu ni daktari, wacha niweke matumaini yangu kwake. So akawa amekaa kwa bench hapo. Mwanamke fulani amejitanda kichwa kizima, zile manguo za black mpaka chini, akaja akaketi karibu na yeye, pia naye maybe anangoja kuhudumiwa. Akiwa hapo, sema the anointing, sema the Holy Spirit. I want you to repeat after me, say Holy Spirit, sema anointing. Akiwa ameketi hapo, ile contact ya nguo na huyo mwanamke na mabuibui zake, sorry kama unasikia vibaya, ile contact, huyo mwanamke wacha aanze kupiga nduru. Sasa akashtuka tena. Si alikemea pepo likatoka ndani ya mtu. Alikemea pepo likatoka ndani ya mtu. Mtu akarudi sawa. This is what I'm saying. When you are weak, the Holy Spirit is not weak. When you are sick, the Holy Spirit is not sick. When you have mood swings, eh? Unasikia leo tu hata sijaamka vizuri, hata sijisikii. The Holy Spirit hana mood swings. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na njaa, Roho Mtakatifu hana njaa. You can pray when you are hungry, when you are sick, when you are down, when you are moodless, na Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Hiyo ndio point. Amen. Mwingine, mimi nimekaa Tiwi miaka 3. Nimepanda Ukunda mwisho matatu, ikaja ikafika mahali panaitwa kuna stage fulani hapo nyuma ukishatoka town tu. Mwanamke akaingia na mimi nilikuwa nimekaa kiti cha nyuma kabisa. Kwa mwanamke akaingia, na kwa sababu hizi viti zingine zimejaa, akapita katikati akaja akakaa na mimi hapo mpaka. Kukaa hapo karibu na mimi, nafikiri nishaitoa mfano kanisani. Kukaa karibu na mimi, gari ikasonga ikaja ikafika mahali panaitwa Tiwi, ambapo mimi ndio nafaa nishukie. Kabla tufike Tiwi kwa stage, yule mwanamke akaanza, nachomeka, joto, fungua dirisha. Watu wakafungua madirisha ya gari matatu. Mimi niko absent minded. Sina habari, nachomeka. Unajua mwanamke mwisho alishuka akaenda. What is that? Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit, when you have him, you have him once and for all. What I told you yesterday, you only need to activate him. Umwamshe tu. Kama vile nasema usione simba amenyeshewa ukadhani ni pa. You only need to activate him. Nilienda kwa nyumba ya mchungaji, mchungaji ako na watoto wasichana watatu, watoto mawanne. Watatu, alafu wa kulea mmoja, msichana mkubwa, alafu na kijana wake mmoja. Watu wangapi? Watano watoto kwa nyumba na mke wake. Nikaenda, nikabisha hodi, naenda kumtembelea. Nilipoenda kumtembelea, bisha hodi, tumeongeongea. Nikitaka kutoka, nikaongea. Nikamwambia mchungaji, kwa hawa watoto wako wote huyu anakufanana. Okay? Huyu msichana huyu mdogo anakufanana, lakini hao wengine wanafanana mama yao. Mimi niliongea tu. Mchungaji akanyamaza, tukaagana, nikatoka nikaenda. Wiki mbili tatu baadaye tukutana naye, akaniambia, mchungaji, wewe uko na roho wa Mungu. Yule mtoto wangu mmoja mwenye ulitaja, yeye ndio ananisikia nyumbani. Hawa wengine wote pamoja na mama yao wamenigomea. Hakuna mtu ananipelekea maji bafuni, nikiitisha maji ya kunywa hakuna mtu ananiletea, nikitaka shati ipigwe pasi hakuna mtu ananipigia pasi, nikitaka viatu vipigwe rangi hakuna mwenye anapiga rangi, nikiitana hakuna mwenye anaitika, nikiwapigia simu hakuna mwenye ananisimu. Wamenigomea. Ni huyu mmoja pekee yake ambaye umetaja. What is that? Wacha hiyo. Kwa kanisa ambalo nachunga, kulikuja na mama mshiriki, tukashiriki naye, tukashiriki naye, tukashiriki naye. Siku moja sauti ikanijia, nikamuita, nikamuuliza, mama hayuko hapa, mama mdogo wa huyu yuko wapi? Aka take time kunijibu, ili take time sana kunijibu. Mwisho akaniambia, oh, mimi niliachana na bwanangu, sijui nini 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 nini. Nilikuja kugundua baadaye, nilipomuuliza tu hivyo alikuja akaacha kanisa. Nilikuja kuelewa baadaye kwamba alikuwa ameavya mimba almost hiyo kipindi. What is that? You may speak some things katika ulimwengu wa kiroho pasina kuwa na ufahamu, lakini he is the one. That is why When you have the power of the Holy Spirit, usiwe ni mtu wa matani. Unanielewa? Usiwe wewe ni mtu wa matani. Usiwe mtu wa kuongea ovyo ovyo. Maana Job tumesoma 22:28 imetuambia you shall decree a thing and it shall come to pass. Unaweza kuongea kivipi ikawa utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. And so you must realize that ya kwamba the Holy Spirit does not tire like we tire. Amen. Amen. Wakati una pesa, wewe uko na Roho Mtakatifu. Hiyo ilipatia John and Peter confidence wakati wanaenda kanisani saa ya saa 9 katika hekalu kuomba. Wakifika hapo, nipatie chochote. Pesa sina. So walikuwa hawana. Lakini walikuwa na ambia hatuna pesa na dhahabu, lakini kile tuko nacho ndicho tutakupatia. In the name of Jesus, rise up and walk. Akaona mtu anajikokota kokota akamnyanyua juu. Unaweza ukawa hauna pesa lakini uko na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko na pesa. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko na kazi, uko na ndoa, uko na biashara, uko na kila kitu ambacho unahitaji. Just pray for the Holy Spirit. Clap for Jesus, please. Amen. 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 Siwezi kumaliza hicho kitengo kabla sijasoma Romans 8:35. Please allow me to do that as I conclude. 8:35 Romans. Nguvu za kushinda majaribu. Romans 8. Let me see what I've recorded it the right way. 8:35 Romans. Ni nani atakayenitenga mimi Silas na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Huh? Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? 36, as it is written, for thy sake we are killed all the day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Number 37 inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa Roho Mtakatifu, kwa yeye aliyetupenda utashinda mambo yote. Ukikosa chakula kwa nyumba, you have the Holy Spirit. Amen. Ukikosa fare ya kwenda mjini, ya kwenda kazini, you have the Holy Spirit. Angalia mtu mwambie, don't give up. The last one. Yesu alitarajia kwamba hawa wanafunzi wake wakishapokea nguvu za Roho Mtakatifu zitawasaidia katika kufanya maamuzi. Tena si maamuzi tu, maamuzi ya busara. Repeat after me and say maamuzi ya busara. Sema maamuzi ya busara. Sema wise decisions. Amen. Unaweza ukatafsiri kikwenu kama hujaelewa vizuri. Once you have the Holy Spirit, you are guaranteed of taking the right steps. Amen. Si kujaribu kitu alafu unafika mbele unaanza kuregret, wataka kurudi nyuma. Hapana. Unaanza na ukianza you are marching into the right direction na unafanya iliyo sawa na unafaulu. Hallelujah. Hallelujah. Again, Jesus, Yesu aliwisha kwamba hawa watu baada ya kwamba wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu zitawasaidia kutekeleza majukumu ambayo Mungu amewapatia, na tunafungia hapo. Amen. Niulize, ni jukumu gani ambalo Mungu amekupatia? Je, ni jukumu gani ambalo Mungu amekupatia kwamba ulitekeleze? Hawezi Mungu kukupatia jukumu alafu akuachie ulitekeleze kwa nguvu zako. Hiyo itakuwa ni yako, lakini ya Mungu ambayo amekupa yeye Mungu mwenyewe atakupatia na Roho wake Mtakatifu ili akusaidie kulitekeleza.
Amen. The ability to do what God has called you. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. You will only require the power of the Spirit of God kutekeleza lile jambo. There is a task. There is a task. There is a task. Kuna jukumu ambalo Mungu anataka ukaweze kulitekeleza, ukaweze kulitimiliza. Hautafanya hivyo kwa nguvu zako, utafanya hivyo kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Hallelujah. Jazwa na Roho Mtakatifu kabisa kabisa kabisa. There is a verse, I don't know which book is this, ambayo inasema msilewe mvinyo bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Ikifananisha mtu ambaye amelewa. Hiyo pombe ambayo amelewa ndio humcontrol kufanya yale ambayo anafanya. Unanipata? Akishalewa mtu, pombe ikimwambia fungua zip na ukojoe, anafungua na anakojoa. Regardless of the fact that watoto wako hapo ama wamama wanapita, anainua na anakojoa, anasusu. He is being controlled by the drink ambayo amepata. Huyu mtu akisweat vile ambavyo ana sweat hivi, ukinusa handkerchief yake inanuka nini? Pombe. Kama amelewa mnazi na mnaishi kwa nyumba ya ploti ya Kiswahili, uko na tabu, maana huyo mtu akienda kukojoa na uende hapo next, unajua sitaeleza nini mnazi. Siku moja nimepanda gari ya Nyali Reef, nikienda tukifika Kona Beach, Nyali Beach, vijana wakatoka baharini, wametoka kuogelea na hawaja change, wako na swimming costumes. Na ile gari imejaa, ikabidi tukae na yeye. By the time nikifika lights, nilikuwa nimelowa upande mmoja. Nilikuwa nimelowa upande mmoja. Wameniambukiza kile ambacho wako nacho. Nikisema habari za Pastor Munyao, I'm not talking stories. Nikiongea habari za kwamba nilipanda matatu, mwanamke akaanza kupiga nduru, nachomeka, nachomeka, akashuka kabla ya destination yake. Siongei hikaya za Bunwasi, naongea kile ambacho najua Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza kufanya. May you receive the Spirit of God and be contagious. Uwe wa kuambukiza. Ukiingia kwa ploti, umeguria ploti mpya, mapaka zenye zilikuwa zinasumbua watu, pisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda bara kwenu, mama analianga mgongo mgongo mgongo. Ukifika hizo siku ambazo uko hapo, haumwi na mgongo tena. Ambukiza Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yako, because that is the desire of God Almighty. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna jukumu Mungu anataka utekeleze. Naomba usimame nipate waimbaji wachache tukamwabudu Bwana kwa masaa haya. Ni saa 7 na dakika 2 matatu. Palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho. Twende.
Yanawezekana.
Roho
Yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana. Oh, yote yanawezekana, mambo yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana. Osema yote yanawezekana, mambo yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana. Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, Ya.